Hapa Huraira, hapa Shauku, mmoja fanya naye collab.
Kwangu itasimama kwa
Hapa kuna Arafa Hussein, hapa kuna Juhaina.
Itasimama kwa Hafidh Ngozi. Lakini mimi nilimuuliza bosi kwamba Tamtamu ambaye namjua, ambaye msanii mwenye mkataba ni mmoja, au wengine mimi siwajui, sisi wengine inakuwaje? Kitu cha kwanza alichokifanya akani remove kwenye group, kwa sababu hata ukitoa talaka ukitamka tu bila kuandika pia imeswihi. Nikasema basi mimi nimekubali. Nikafuta mzee Hafidh Ngozi nikamuelezea ile swala lililotokea lote, wakawa kama wameniingiza kwenye lebo yao, lakini kimazingira safari naweza nikasema kwamba imekuwa ina misukosuko mingi kwa maana moja. Kwanza kila msanii wanakuwa hawapendani kwa sababu wanataka wale ambao wanaandaa tamasha yeye wampe kikubwa kushinda mwenzake. Mimi ni kijana au mtoto wa Hafidh Ngozi, lakini si wa damu yake moja kwa moja.
Jina lako nani hapa duniani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo mtazamaji wa Thamarat TV, ni kualike na kukaribisha katika wasa mwingine tena wa kipindi cha Angazo la Burudani, kipindi ambacho hukusogeza karibu na wasanii au waimbaji kaswida, lakini wale ambao pia wanaimba nashid na wale ambao wana act filamu za Kiislamu au filamu za maadili. Ni ndani ya Angazo la Burudani. Mimi naitwa Mustafa Ismail, lakini leo hii tutakuwa naye mmoja wa waimbaji kaswida ambaye pia ni mtoto wa nguli wa uimbaji kaswida Tanzania, Hafidh Ngozi. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mara nyingi tunakuwa tunafahamu hivyo, lakini msemo huo umekuwa ukitumika sana kuwa kama mtoto wa mwimbaji mara nyingi anakuwa ni mwimbaji. Sasa je, hicho kinaakisi kile ambacho tutaweza kukiona hapa? Je, mtoto wa Hafidh Ngozi atakuwa na kile ambacho baba yake amebarikiwa katika upande wa uimbaji? Kaa nami ili uweze kufahamu mengi kutoka kwake. Na mtazamaji, kama nilivyokujuza kuwa tutakuwa naye mtoto wa Hafidh Ngozi ambaye anafahamika kama Mahege Ngozi. Tutaweza kuzungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu nini ambacho kimeweza kumfikisha hapa, lakini akawaandalia nini watazamaji wapenzi wa kaswida. Lakini naamini kabisa unatamani kuweza kufahamu ni nini ambacho anacho, nini ambacho Allah akambariki katika upande wa uimbaji. Je, ni sawasawa na kile ambacho anacho baba yake au ni mfano kama huo, lakini kaiga kila kitu kutoka kwa baba yake au kuna nini? Basi acha nimkaribishe, lakini na wewe pia endelea kuungana nasi, endelea kusubscribe Thamarat TV. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Vipi hali yako bana?
Nashukuru Allah.
Karibu sana Thamarat TV, karibu sana ndani ya Angazo la Burudani.
Nashukuru sana, nimekaribia.
Kwanza kabisa, mtazamaji ambaye ndo kwanza anakuona sasa hivi, anakutazama sasa hivi, akufahamu kama nani?
Ndio. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kunifikisha hapa nilipofika. Pili, kwamba si kwa ujanja wangu, ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifanya napumua mpaka kuja kuwasilisha kitu ambacho kimenileta katika channel hii ya Thamarati TV. Pia nashukuru sana viongozi wa Thamarati kwa kulipokea hili na kunikaribisha katika ulimwengu huu wa Angazo za Burudani.
Kama ulivyomsikia mtazamaji, amejitambulisha kwa uzuri kabisa, lakini kama nilivyokuambia ni mmoja wa watoto wa nguli wa kaswida Tanzania, Hafidh Ngozi. Kwanza turudi hapa katika upande wa uimbaji, kwa sababu naamini kabisa kuna kitu ambacho Tanzania lakini pia wapenzi wa burudani ya kaswida umeweza kuwaletea.
Ndio. Ndio.
Safari yako ya uimbaji ilianzia wapi? Kwa sababu wewe ni mmoja wa watoto wa mwimbaji kaswida. Safari yako imeanzia kwa baba, kuwa ulimsikia baba, au wewe safari yako ilianzia wapi?
Kwanza naomba niliweke sawa hili la hapa miongoni kwamba watoto wa Hafidh Ngozi. Naona mimi ni kijana au mtoto wa Hafidh Ngozi, lakini si wa damu yake moja kwa moja.
Ndio.
Hilo watu walitambue, na hilo watu hata mitandaoni huwa wanajiuliza sana. Kwa nini nimejiita Mahege Ngozi? Kuna mambo mawili. Kwanza, katika safari yangu ya uimbaji naweza nikasema nusu yote imetoka kwake.
Ndio.
Na naweza kasema katika malezi yangu pia ya uimbaji yote ameyafanya yeye, na hata mimi kufika hapa ni juhudi zake yeye.
Okay.
Na ukizungumzia katika upande wa kidini pia hata kiumri ni baba yangu, na hata upande wa kaswida pia ni baba yangu, ameshatangulia kila sehemu katika upande wa kaswida.
Ndio.
Na hata watu kuniita Mahege Ngozi ni kwamba naimba kama yeye, au naweza nikasema kopi yake, ndio maana tukafikia huko.
Ndio. Mm.
Lakini mimi katika tasnia yangu nikafurahi mpaka kujiita kwamba naweza nikasema ni Mahege Ngozi kwa kuwa hata watu wamependa vile, lakini kwamba nina familia yangu na nina wazazi wangu pia.
Mm. Ndio.
Ila tu kwamba katika mambo ya sanaa ndio nimeamua kubobea huku.
Mm.
Na ukizungumzia watoto wa Hafidh Ngozi katika sanaa wapo wengi, unaona, unaweza ukamtaja Ukhti Jamila, unaweza kumtaja watu wengi, akina Rahim Daru, wote wale ni mikono ya mzee mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio. Kwa nini sasa umeamua kuchukua exactly kabisa kutoka kwenye maongezi katika uimbaji, na mara nyingi umekuwa ukiimba watu wanaona kama yani uwepo wake yeye, kwa mfano yeye hayupo, ukiingia wewe sehemu ukiimba watu wanakuwa wanatosheka kabisa. Uliiga kile ambacho alikuwa anakiimba na sauti au ilitokea tu ukajikuta sauti zenu zinafanana?
Jina lako nani hapa duniani? Unaitwa nani? Nakuuliza fulani we. Jina lako nani hapa duniani? Unaitwa nani? Nakuuliza fulani we. Imezoeleka kwa Mola Rabuka, jina lako wewe linabadilika. Imezoeleka kwa Mola Rabuka, jina lako wewe linabadilika.
Katika unaweza nikasema kwamba yule ni mlezi na pia ni kama mzazi na pia ni mwalimu wa vile vitu.
Mm.
Wakati naenda kwake nilikuwa kijana mdogo sana.
Ndio.
Wakati napelekwa kwake, bwana, huyu kijana anatamani kufanya unachofanya wewe.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka 2010.
Ndio. Mm.
2010 bado nipo shule.
Ndio.
Nikapelekwa kwa yule bwana. Nilikuwa shule kama darasa la ngapi sikumbuki vizuri. Kupelekwa kwa yule bwana na nikakabidhiwa kwake.
Mm.
Bwana, huyu mwanao, huyu kijana wako anahitaji kufanya hiki na hiki, tunakukabidhi wewe.
Mhm.
Basi tangu siku ile, unajua katika akili ya nani tena kila anachonimezesha, basi nilikuwa na meza kwa sauti pia hata kimaneno.
Ndio.
Ikafikia mpaka natoka pale nimekuja na sauti yangu, nikaondoka na sauti yake, na hata ufanisi ulikuwa kama yeye.
Ndio.
Basi watu wakasema, watu wengi wakazua maswali, imekuwaje? Basi nikasema mimi sina la kufanya kwa sababu imeshakuwa hivi, acha nifanye.
Mm.
Ndio maana hata nikienda sehemu sasa hivi watu nafanya, hapanapokuwepo yeye nafanya, asipokuwepo yeye nafanya kama anavyofanya yeye.
Safari yako sasa imekuwaje mpaka leo umefikia na unataka kurelease albamu yako sasa hivi?
Ndio. Ndio.
Hapo katikati safari imekuwaje?
Safari naweza nikasema kwamba imekuwa ngumu, ina misukosuko mingi kwa maana moja.
Mm.
Najikuta kwamba nimepitia katika mikono mingi, unaona, na nimepitia katika watu wengi katika kusaka ile nafasi, unaweza tukasema vijana wanasema ile kutoboa.
Ndio. Ndio.
Nimepitia sehemu nyingi sana. Nikichukulia mathalani kwamba nimepelekwa kwa mzee, baada ya kupelekwa kwa mzee akanifanyisha mazoezi kama mwaka mmoja, akaniingiza studio, tukatoa kaswida ambayo inaitwa Ndoa, unaona, tukafanya audio, hatukubahatika kufanya video.
Mm. Mhm.
Lakini kwamba baada ya hapo tukaendaenda, likaja kutokea, tukafanya tena kaswida ya pili inaitwa Jina Lako Nani.
Ndio. Ndio.
Tukafanya ile kaswida ile, tukaja kuperform katika show moja ya Al-Haramain ilifanyika. Nakumbuka mwaka ule, si ilikuwa siku ya Eid ile.
Mm.
Tulifanya Al-Haramain, baadhi ya wasanii, mimi nikapanda na mzee Hafiz Ngozi, tukaja tukapinduka Eid nyingine.
Mm.
Nakumbuka tukafanya katika uwanja wa Benjamini, alikuja kipindi kile ndo Alhaji Mzee Yusuf akaja katika tasnia ya kaswida. Tukaperform ile Jina Lako Nani na baadhi ya kasida zingine ambazo nilifanya na mzee wangu. Lakini safari ilikuwa bado nzito kwa maana moja.
Mhm.
Ili katika kaswida ufanye vizuri, inatakiwa watu si wakusikie tu, wakuone.
Mm.
Lakini mimi ilikuwa ngumu kuonekana kwa sababu mzee wangu, naweza sema mlezi wangu mzee Ngozi, alikuwa kidogo anapilika pilika zilikuwa nyingi. Alikuwa ni mtu wa kusafiri, alikuwa si mtu wa kukaa sehemu moja kwa kusema kwamba namtoa mwanangu katika sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Ndio.
Basi ikanijia kwamba tukaendaenda sana, lakini wakaja wakatokea watu wamoja wanaitwa Tamtam, wanajiita Tamtam Vipaji. Hawa watu wakiwa wanaongozwa na bosi mmoja anaitwa Nasdi maarufu, lakini jina lake Mfaume. Huyu bwana alinikuta mimi katika show moja ilifanyika Tanga.
Ndio.
Nakumbuka Thamarat TV walikuwa live siku ile. Ilifanyika pale mjini Tanga katika barabara ya 19 jengo la CCM Hall. Ilifanyika ile hadhara, iliandaliwa kwa ajili ya uzinduzi wa albamu ya alikuwa ni Khadija Sepetu. Ikafanyika ile kazi pale. Tulivyomaliza, yule bosi ambaye aliandaa ile kazi pale alikigundua kipaji changu, kwa sababu akasema, bwana, kutokana na mzee wewe una mambo mengi, namuomba huyo kijana. Kweli nikakabidhiwa kwa wale mabwana. Bahati nzuri nikafika pale nikarekodi kazi moja inaitwa Kifo cha Mama, mpaka leo YouTube ipo. Kifo cha Mama nilifanya, wakanifanyia wale jamaa audio, wakanifanyia video kwa punguzo la gharama chache sana. Wakawa kama wameniingiza kwenye lebo yao, lakini kimazingira ya mdomo, si maandishi.
Okay.
Nikafanya ile kazi pale, ikatoka ile kazi, lakini ile kazi mimi naweza nikasema haikunijia mazingira ya kusema kwamba ni faida. Ilikuwa ni kama ilikuwa mimi kujitangaza, kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea katika mazingira ya kupata faida. Kwa sababu ndio ilikuwa ni mwanzo.
Ndio.
Nikatengeneza YouTube yangu, wakanitengenezea na ile kaswida nikaitia mule, kwa hiyo nimefanya kama watu wapate kumuona huyo kijana. Nikaona baada ya hapo haitoshi, kukaa kidogo, unajua binadamu kidogo kukatokea na haya na yale.
Ndio.
Tamtamu kidogo nikaachana napo kule. Baada ya kuachana napo, tuachana kiheri tu, kaachana napo nikatulia nyumbani.
Ndio.
Tulia nyumbani, kuna taasisi nyingine ikanipigia simu inaitwa Muhammadi. Hii ni madrasa ambayo ipo pale naweza nikasema Mbagala Mzambarauni. Hii madrasa inaongozwa na mama mmoja pale. Huyo mama kidogo ni mtu wa Pemba kule, ambapo ana madrasa yake pale. Ile madrasa wakaniita mimi kwa njia moja, wakahitaji kwamba kijana, sisi kabla ya kukuita wewe tulikuwa na baba yako mwenye fani yake hii, kukaa naye, lakini baba yako akasema kidogo harakati zake zimekuwa nyingi, tumwache kidogo.
Ndio.
Tukasema na sisi tunahitaji kufanya hii misingi, tunakuhitaji wewe Mahege, tunahitaji ukave nafasi ya mzee wako, kwa sababu unachokifanya wewe kama mzee wako.
Ndio.
Nikasema mimi kwanza nashukuru sana kwa kunipa hiyo nafasi, na pili nilikuwa nahitaji kama hiyo nafasi ambayo mnanipa mimi, nipo radhi.
Ndio.
Kweli mazingira ya Kiislamu tunaweza tukakubaliana tu hata kwa mdomo jambo likapita, kwa sababu hata ukitoa talaka ukitamka tu bila kuandika pia imeswihi. Nikasema basi mimi nimekubali. Baada ya hapo tukakaa chini na ile taasisi, wakasema kwamba hatuhitaji tena kufanya kazi kaswida moja, tunahitaji kukutumia wewe tutengeneze albamu.
Ndio. Kwanza taasisi inajihusisha na nini?
Hii taasisi ina mambo mawili. Jambo la kwanza ni sanaa za kuigiza hizi za Kiislamu, mawaidha na hizi nani, na ikawa anajihusisha katika swala la kaswida.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Lakini baada ya mzee huyu Hafiz Ngozi ndo alikuwa anasimamia ile swala la kaswida katika ile madrasa, lakini wakaona kwamba baada ya mambo yake kuwa mengi kidogo, ile swala la kaswida wakaliacha, wakawa wanaigiza tu filamu za kidini na za kawaida. Wametoa baadhi ya filamu nyingi tu baada ya hapo.
Ndio.
Lakini ile taasisi pia imefungua madrasa ndo ambayo inaitwa Muhammadi, ile madrasa. Kwa hiyo mimi kazi yangu zilikuwa mbili. Kwanza niandike kaswida za kurekodi, pili nifundishe kaswida katika madrasa yao kwa ajili ya kusoma katika hadhara za Mtume.
Ndio. Okay.
Nikalifanikisha hilo, hadhara yao ikapita. Baada ya kupita hadhara yao wakaamua kukaa na mimi chini katika kutengeza sasa hiki kitu kinaitwa album.
Kwa Hafidh Ngozi alikuwa hauna mkataba.
Sina mkataba.
Tamtamu umeingia pia alikuwa hauna mkataba.
Na
Hapo ulipoingia umesaini mkataba au still pia bado mkataba hauna?
pale nilipoingia Kiukweli mkataba haujafanyika bado, tumechukulia kama kitu kuaminiana katika dini, na si kama halipo katika fikra zangu, hilo lipo, kwa sababu hata watu wengi wanashauri, kwa sababu pia roho zinatofautiana, nafsi zinatofautiana. Unaweza unavyochukulia wewe, kumbe watu wanachukulia tofauti. Unaweza ukafanya kazi baadaye ikawa hii. Tumefanya kazi ya kwanza, mimi sikutaka kuwabana sana, kwa sababu pia ufanyaji wa ile kazi nimeona mimi kama kwangu ni msaada. Nawasaidia wao, lakini mimi najisaidia zaidi.
Kwanza turudi hapa Tamtamu, ulipotoka Tamtamu, nini ambacho kilikutoa hasa?
Ndio.
Kwa sababu ndio kwanza umefanya kazi moja.
Nimepanga vitu. Ndio. Tamtamu kidogo tulipishana kidogo kauli na viongozi au kiongozi.
Ndio.
Baada ya tuliitwa pale wasanii wote. Baada ya kuitwa wasanii wote pale, wasanii wa Tamtamu ni wengi sana.
Ndio.
Kikweli wengine mpaka siwajui. Na wajua wachache, unaona. Nasikia tu Tamtamu tuna msanii Tanga, Tamtamu tuna wasanii Dar es Salaam, Tamtamu tuna wasanii wapi, lakini ile kukutana wasanii kama wasanii wote hatujawahi kukutana wakati mia.
Ndio. Ndio.
Tukaitwa sasa kikao, bosi yule akatoka Tanga akaja Dar es Salaam pale Msasani, tukaitwa kikao cha pamoja, tukaambiwa kuna kikao leo kujuana wana Tamtamu na kutengeneza mikakati ya wana Tamtamu. Lakini mimi nilimuuliza bosi kwamba Tamtamu ambaye namjua, ambaye msanii mwenye mkataba ni mmoja.
Ndio.
Unaona, ni mmoja, sisi wengine au wengine mimi siwajui, sisi wengine inakuwaje katika swala la mikataba? Kwa sababu pia kikao bado hatujakaa hapo, tunaulizana yeye katika simu, tulikuwa katika grupu letu la Tamtamu, nikauliza lile swali, lakini manager hakunijibu pale, akanipigia akanambia hilo swala tupo tutaliweka sawa, haina shida, tukutane bwana.
Katika kikao sasa, mko katika kabla. Ah, ndio.
Lakini tulipofika katika kikao pale kidogo kulikuwa na tofauti, vitu ambavyo viliazimiwa kidogo. Kwanza viongozi walitoa dharura, wengi hawakuwepo, wasanii hawakutimia.
Ndio. Ndio.
Tulifika wasanii kama si watatu, walikuwa wanne au watatu, unaona. Lakini baada ya hapo, baada ya kuazimia kile kikao, lakini kulikuwa tofauti na kile kikao kilichoazimiwa. Tuliazimia kwamba tutakuja kuyajenga mambo ya Tamtamu, lakini baadaye kumbe tukaja kiongozi anatuambia tutengeze kasida ya pamoja kwa ajili ya Tamtamu. Kwa hiyo mtu unatoka nyumbani na kitu kingine, unafika pale unaambiwa kitu kingine. Kidogo mimi ikanishangaza. Baada ya hapo tukiwa watu wanaendelea kufanya lile jambo mule studio imetengezwa biti tufanye kazi, nikapata dharura kidogo, nikatoka. Baada ya kutoka ile sehemu kurudi sasa mimi nikachelewa. Baada ya kuchelewa kurudi nikakuta watu wameshafanya kile ambacho wanatakiwa kufanya. Kidogo akaelewa vibaya kiongozi, akaona kama nimemdharau, kama nimefanya hivi, akawa amekasirika. Kitu cha kwanza alichokifanya akaniremove kwenye group la Tamtamu.
Ndio.
Nikamfuata inbox nikamuuliza imekuwaje kiongozi, hili swala linaendelea vipi? Akanambia vijana si mnadharau hivi na hivi, akaongea maneno mengi. Nikamwambia lililotokea kweli nimefanya. Lakini kama kijana bado nahitaji kitu fulani kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ndio mmenisaidia mpaka hapa. Tunaomba labda tuliweke chini hili jambo tulimalize.
Ndio.
Lakini kikweli mpaka tunapoongea hapa ile message yangu hakuijibu kiongozi katika nilivyomfuata inbox kumuelezea ile swala.
Ndio.
Nikaona kwamba itakuwa amenielewa vibaya mpaka mtu ameamua kukutoa kwenye group amekunaniliu. Nikaamua inatosha. Nikasema ngoja nifikie hapa tusifikie mbali.
Hiyo ilikuwa lini?
Hiyo ilikuwa mwaka huu mwanzoni kabisa. Mwanzoni kabisa.
Okay, baada sasa ya kujitoa hapo, kwa sababu naamini kabisa ulikuwa malengo yako sasa umetoka kwa mwalimu umeingia katika sehemu ambayo kuna usimamizi pia, sehemu ambayo wanasimamiwa pia baadhi ya wasanii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Malengo yako yalikuwa tayari ni kwenda kuionyesha sasa kipaji chako.
Ndio.
Baada ya kutokea hilo, ulijihisi vipi na maisha yako yalikuwaje mpaka kupata sehemu nyingine?
Kusema ukweli nili